Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Pendwa watazamaji wetu wa kipindi chetu kipya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wanaopendwa na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wacha tumuone wa kwanza kati ya wale wanaopendwa na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsan. Wanafanya ihsan bimaana wanatengeneza nia zao katika matendo, wanafanya ikhlas. Vile vile wanatengeneza yani ibada zao, yale wanaoyafanya yanaenda sambamba na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana hawazushi, yani hawaongezi wala hawapunguzi. Na hakuna jambo ambalo litapelekea kufanya a'mal yako unaoifanya, aidha yawe ni maneno au vitendo, kuliko kuwa wewe pale unapofanya zile a'mal wahisi kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwakutazama. Na ndio maana katika maratibu din ikawa martaba ya ihsan iko juu kabisa, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza kuwa al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, yani kilele cha wema na uzuri na ihsan ni umwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wewe wamuona. Hebu tasawar kama wamwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wewe wamuona, bimaana utakuwa hutaki ufanye jambo lolote ambalo si zuri, haliendi na maqam na daraja yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi Muislamu katika maisha yake yote anatakiwa mambo yake yote yawe ni mazuri. Fahuwa almutqin, ni mwenye kufanya mambo yake mazuri fi kulli shay, katika mambo yake yote. Ukimuona nje yake, ukimuona ndani yake, ukiona vitendo vyake, ukiona mazungumzo yake, hivyo hata katika yale unaoyadharau unayaona ni madogo, Muislamu anatakiwa katika kila jambo lake awe ni mutqin, yani alifanye liwe perfect. Kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara, uwe mwaminifu, uwe mkweli, na hata uwe hodari katika ubunifu na kuiendeleza biashara yako. Mfano, wewe ni daia, katika da'wa yako uwe mpole, uwe ni mwenye maneno mazuri yenye hikma, na wakati huo huo vile vile utumie mbinu na uslub za kuifanya ile da'wa yako iendelee na iweze kuleta athar na kuleta matunda katika kila jambo. Almuhim, Muislamu kwenye mambo yake yote anatakiwa awe mutqin. Na angalieni Qur'an ilivyomsifu Nabii Allahi Yusuf alayhi wassalam katika kufanya katika maisha yake kwa ujumla. Amesifiwa mara kadhaa na wale waliokuwa pamoja naye, inna naraka minal muhsinin. Mara tatu imekariri haya maneno katika surati Yusuf, inna naraka minal muhsinin, twakuona wewe katika wale wenye kufanya ihsan. Yusuf imeenea ihsani yake katika kila jambo lake. Maneno yake yalikuwa ni mazuri, vitendo vyake vilikuwa ni vizuri, imani yake ilikuwa ni nzuri, kuamiliana kwake na watu, madhari yake, kila kitu chake kilikuwa ni kizuri. Hivyo basi, ndugu zangu Waislamu, hayo mambo ukiwa nayo ndipo utakapokuwa na moja katika yale ambayo itakuwa ni sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuhibbul muhsinin, anawapenda wale wenye kufanya ihsan. Kuna hili ambalo ndilo limezoeleka zaidi kwa watu kwamba ihsan ni kumfanyia mtu wema kupitia labda mali. La, mimi nataka kuwaambieni kuwa ni zaidi ya vile watu wanavyofikiria na ni maana pana zaidi kuliko kumsaidia mtu kitu. Unapotoa mali yako kumsaidia asiyekuwa nacho au labda mnyonge au maskini, hiyo ni jumla katika ihsan, au unaweza kusema ni moja wapo ya kumfanyia mtu ihsan, au jambo ambalo linaweza kuitwa ahsanta, yani umefanya jambo zuri, lakini haimaliziki hapo, bal inaingia katika nyanja zote za kimaisha. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kesho tena tutakuja kuona nani mwingine katika jumla ya wale wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.